Na hapa mwanzo mpaka mwisho sitazungumza maneno yangu mimi, nitafanya tarjama tu, lakini yote yatakuwa ni maneno ya wanaovyuoni. Nitasoma maneno ya wanaovyuoni mwanzo mpaka mwisho katika kila nukta niliyoitaja. Qala al-Hafidh adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala: as-salafi bifathatayn, as-salafi wa huwa man kana ala madhhab as-salaf, ni yule aliye katika madhehebu ya wale wema waliotangulia, salafi. Kwa hivyo yoyote ambaye ito huyu ni salafi, maana yake ni yule ambaye madhehebu yake awafuata wale wema waliotangulia. Kwa Imam Adh-Dhahabi akasema wa huwa man kana ala madhhabi salaf, katika Siyar Alam an-Nubala ataja maneno hayo. Wasuilat al-lajnatu ad-daima, al-lajnatu ad-daima ni jopo la wanaovyuoni wa mamlaka wakubwa, kibar al-ulama. Kuna maswali huwapelekewa, kisha hukaa pamoja wakatoa fatwa moja ambao watakubaliana baina yao. Wakaulizwa hili swali, muulizaji asema uridu tafsiran likalimati salaf wa man hum as-salafiyun, nataka tafsiri ya hili neno as-salaf, wa man hum as-salafiyun, hawa salafiyun nani? Aljawabu, kajibu akasema as-salaf hum ahlu sunnati wal jamaa, salaf ndio hao hao ahlu sunnati wal jamaa almuttabi'una li Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wanaomfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, min as-sahabati radiyallahu anhum, kutoka masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam radiyallahu anhum, wa man sara ala nahjihim ila yawm al-qiyamah, na wale watakaofuata mfumo wao mpaka siku ya Kiyama. Kwa yoyote anayefuata njia waliokuwa nayo masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi huyo ni salafi, na hao ndio as-salafiyun. Ikiwa kuna mtu amekwambia ni wengine, labda alikwambia salafi ni watu wako kadha, ni hao walioelezwa hapa, ni wale ambao katika njia waliokuwa nayo masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.